Oi, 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 tusipite hapo.
Huyo mwenye alisema anataka kushika Rigathi tuko wengi. Tumeshinda zile shetani
We can't pass here. Tumeambiwa tusipite hapa.
We are happy. We cannot celebrate in silence.
Usiruke wengi.
Block hapo. Block, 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 block.
Sawa, sawa, sawa.
Security wanatosha.
Hili ngori wameamua kukiuka sheria.
Because we want to see that all things flows as expected. We have a team of lawyers here because we were threatened by Murkomen that they would be arresting Kiongozi as and when he arrives. So we want to see how far they can stretch the constitution and the law. So we are here as the legal arm of the opposition. Wiper Party, Wiper Patriotic Front is represented. I can see Mheshimiwa Munyaka here. And just the other day he suffered. Mheshimiwa Munyaka, where are you? I can see Narok is here.
Meru is also here.
Meru is equally here. Mombasa is here.
Kiambu is here.
Kiambu is here. The entire country is here.
Turkana.
Turkana is here. Nimeona West Pokot wako hapa, watu wa kutoka Kuria wako huku, watu wa kutoka Coast wako hapa, Banisa wako hapa upande ya Northeastern.
Western.
Kenya is here.
So the entire country is here. Wale watu wanasema kwamba Riggy G ni mtu wa mkabila, then they should think twice. Na kama ukabila itatusaidia kutoa Kasongo, kama kuwa ukabila itasaidia si kutoa Kasongo, afadhali hiyo ukabila ikae. Kama ukabila, kama mimi Ukikuyu wangu, Ukuria wako, Ugiriama wako, Umeru wako utakusaidia kutoa huyu jamaa anaitwa Kasongo, afadhali huo ukabila ukae. Na tumekubali kuwa wakabila, kama wale watu ambao wanaungana kutoa Kasongo ni wakabila, sisi wote ni wakabila, na huyu jamaa asitutishe. So we are here to make sure that the law is followed as required. We are more than approximately wale watu wameingia kwenye airport is more than 10,000.
10,000.
Na wale watu ambao wametungoja huko nje ni wengi tena zaidi. Our people are orderly. The police must not provoke us. We are going to stay within the four corners of the constitution. We are going to stay within the four corners of our laws. We are not going to disrupt anyone. We understand we are in the international arena. People are departing, others are arriving. We do not want to disrupt that flow of things because we wish the airport to stay as rated as it is. Mnajua hii airport tuling'ang'ania tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Na Mheshimiwa Riggy G na Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Martha Karua mpaka tukaikomboa isije ikauzwa kwa Adani. Kama hii airport ingekuwa chini ya Adani leo, hatungekuwa hapa. Na ndio watu wanasema harambee! One time. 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 Harambee!
One time.
One time.
Guys, huku kimenuka, huku kimenuka.
Nataka nimepita. Jamaa amepita bwana. Cheki. Cheki. Hey. Yaani watu wanafanya kila kitu. Mwambie bwana. Eti Riggy G. Jamaa amebeba gari hapa ni
Hey, jamaa amechoka bana.